Wafugaji wa kuhamahama katika kaunti za Isiolo, Laikipia, Marsabit, Samburu, Narok, West Pokot, Elgeyo Marakwet na Turkana watanufaika na kitita cha shilingi milioni 293 kutoka kwa ubalozi wa Sweden humu nchini kufuatia kiangazi cha muda mrefu kinachoendelea humu nchini. Ubalozi huo umepania kuzisaidia jamii katika maeneo yaliyoathirika kupitia fedha hizo kukabiliana na changamoto za kiangazi, mabadiliko ya tabia nchi, uhaba wa chakula na maji.
Wakati wa ziara katika eneo la kaskazini mwa Kenya, Princess Victoria ambaye anazuru Kenya alitangamana na wakazi katika kaunti ya Isiolo na kukagua miradi tofauti inayoendeshwa na shirika la maendeleo ya kimataifa la Sweden almaarufu SIDA ya kuwasaidia wakazi kukabiliana na makali ya ukame na mabadiliko ya tabia nchi kwa wakazi. Kulingana na balozi wa Sweden nchini Caroline Visini aliyeandamana na binti mfalme huyo, alisema ufadhili huo ni wa kuzisaidia jamii za wafugaji wa kuhamahama kuanzisha shughuli mbadala za kujikimu kando na kuhifadhi mazingira.
This is a project that is really supporting people's possibility to resist in these situations, to have another outcome from other activities to complement the pastoralism.
Balozi huyo alitia saini mkataba wa ufadhili wa shilingi milioni 293 na mpango wa usimamizi wa mali asili katika sehemu kame unaotekelezwa na mashirika kadhaa ikiwa ni pamoja ya hazina ya Northern Rangelands Trust na shirika la World Vision Kenya. Hazina hiyo huwa inawasaidia jamii kutoka maeneo kame kuwa na dhabiti ya kijamii na kiuchumi. Afisa mkuu wa hazina hiyo Tom Lalampa alisema kupitia msaada wa mashirika mbalimbali ikiwa ni pamoja na SIDA wameweza kuzipa uwezo jamii.
A lot of it is also going to peace building and conflict resolution in this region. A lot is going to water. A lot is also going to rangeland management, supporting rangeland management and enterprises for women as well. And the most interesting thing with this model that we support is that it integrates community development and conservation.
Lalampa pia alipongeza usaidizi wa Sweden akiutangaza kama nguzo muhimu kubadili maisha ya jamii za wafugaji wa kuhamahama kaskazini mwa Kenya.